Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Insha Allah, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake, tumeona tutumie masiku haya yaliyobaki kabla ya kumaliza hotuba yetu hii fupi, tusome risala hii fupi mukhtasar kidogo katika kuelezea ulazima wa watu kufuata ufahamu wa masahaba katika Qur'ani na Sunna. Watu kufahamu na kuielewa Qur'ani na Sunna kama walivyoelewa as-salaf. Na karatasi hizi chache ambaye amezikusanya ameandika Sheikh Ibrahim bin Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, akaita daruratu fahmi al-kitabi was-sunna bifahmi as-salaf as-salih. Daruratu fahmi al-kitabi was-sunna bifahmi as-salaf as-salih, ulazima wa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia as-salaf as-salih. Ulazima wa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu, ukisema kwa uelewa, kwa ufahamu wa as-salaf as-salih, yani wema waliotangulia. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema anastahiki Allah rabbil alamin, Mola wa viumbe wote. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu ala khatamin nabiyyin, zimuendee mwisho wa manabii. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia, na wengine nasema ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Ukisema abduhu wa rasuluhu, kuna radi kwa makundi mawili. Ukisema abduhu, mja wake, kwa maana wanakosolewa wale ambao wamemnyanyua daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kumwabudu, na hali ya kuwa ni abdu, ni mja, sio muabudiwa. Na wa rasuluhu ni majibu kwa wale ambao wamemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuona ni mtu wa kawaida kama wao, na hali ya kuwa ni nani? Rasul. Kwa hiyo wanajibiwa wale wenye kumtukuza zaidi kuliko daraja yake, na wanajibiwa wale wenye kumdharau wakamteremsha chini ya daraja yake. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia, yaqulu المؤلف حفظه الله تعالى: من هم السلف الصالح؟ من هم السلف الصالح؟ Ni nani salafu salih? Ni akina nani as-salaf as-salih? Wema waliotangulia ni akina nani? As-salaf. Hapa ameitoa maana ya kilugha kutoka kwenye lisanu al-arab. Maana ya kilugha aliyotaja kutoka kwenye lisanu al-arabi juzuu ya 9 ukurasa wa 15, kwa nilivyofuatilia, lakini humo ametaja juzuu ya 9 ukurasa 159 pia ametajwa.
Akasema as-salafu fi lugha, neno salaf katika lugha ya Kiarabu, man taqaddamaka, ni yule aliyekutangulia, min abaika, katika baba zako, wa dhawi qarabatika, na ndugu zako wa karibu. Katika lugha ya Kiarabu neno hili maana yake ni wale jamaa zako wa karibu waliokutangulia, wakubwa kuliko wewe, labda umri wao, daraja yao. Neno salaf katika lugha ya Kiarabu hii ameichukua katika Lisanul Arabi. Ukirudi asema wasalafu aidha, kule katika ibara wasalafu aidha, na maana ya salaf vile kadhalika vile vile, man taqaddamaka min abaika, ni yule aliyekutangulia katika baba zako au wale waliokutangulia katika baba zako, wadhawi qarabatika, na ndugu zako wa karibu, sawa, alladhina, ambao hum fawqaka fi sinni wal fadli, ambao wamekuzidi wewe kwa umri na kwa nini na kwa fadhila. Katika ibara katika Lisanul Arabi iko hivyo ibara yake. Kwa hiyo ameichukua sehemu katika ile akaiweka hapa. Lakini katika Mu'jam Maqayis lugha, katika kitabu kamusi nyingine ya lugha ya Kiarabu, Mu'jam Maqayis lugha ya Ibn Faris, yeye anasema asinu wallamu walfa'u, herufi tatu, sini, lamu na fa, salafu aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin. Hivyo katika lugha ya Kiarabu herufi hizi tatu zinafahamisha juu ya nini? Taqaddumin wa sabqin, kutangulia, kutangulia. Sawa, ndio maana akasema min dhalika salaf, ay alladhina madaw. Salaf ni wale ambao wametangulia, wamepita huko nyuma. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu la maana gani neno hilo? Baba yako ni salafi wako, dada yako salafi, ndio hivyo maana yake katika lugha ya Kiarabu. Sawa, katika lugha linavyotumika istilaha utaona, lakini ikitumika neno katika lugha, wale jamaa zako wa karibu waliokutangulia ni salafi wako katika umri, wamekuzidi fadhila, walivyo daraja zao, kama vile mzazi wako ni salafi wako, sababu amekuja kabla yako, wewe umekuja baada yake. Sawa, naam, mnaelewa? Naam, ujiite salafi ujue maana yake nini. Haya, ama filistilahi, ama katika istilahi ya maulama, tamko lililowekwa, ni maana iliyowekwa na maulama wanavyotaja as-salaf, labda katika vitabu mambo ya aqida, umeelewana, mambo ya itikadi, likitumika neno hili, ibara hii ikitumika katika istilahi, anasema hapa Sheikh hafidhahullah, fataduru kullu at-ta'rifati lisalafi hawla as-sahabati au as-sahabati wat-tabi'in au as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim min al-a'imma. Kwa hiyo itakuwa moja katika maana tatu katika istilahi, maana iliyowekwa na maulama wakizungumza katika mlango wa ahli sunna, wakizungumza katika milango ya kuarifisha watu kufuata njia ya salaf. Salaf ni nani? Anasema fataduru kullu ta'rifat. Sawa, taarifati manake maana zile zilizotolewa kuhusu salaf zinazunguka maana zote zilizotajwa kuhusu salaf, neno salaf. Fataduru kullu ta'rifati lisalaf, maana zote zilizotajwa katika neno salaf zinazungukia haula sahaba, kuhusu masahaba, kwamba kuna kauli inaonyesha salaf ni masahaba tu, au sahabati watabi'in, au itakuwa ni masahaba na tabi'in. Hiyo maana ya ngapi hiyo? Taarifu ya pili. Au sahabati watabi'in wa tabi'ihim min al-a'imma, au itakuwa ni masahaba tabi'ina, wale waliofuatia masahaba, yani wanafunzi wao, Watabiihim, na wale waliofuatilia wanafunzi wa masahaba, min al-a'imma, katika maimamu. Umeelewa? Naam. Kwa hiyo maana zote za neno salaf zilizotajwa na maulama itakuwa zinazungukia katika sehemu ngapi? Tatu. Ima salaf kwa maana ya masahaba peke yao, au salaf kwa maana ya masahaba na tabi'in na wanafunzi wao, au salaf kwa maana ya masahaba, tabi'in na tabi'ihim. Kwa hiyo kuna wakati neno salaf linaarifishwa kwamba masahaba, kuna wakati neno salaf linahusika masahaba na tabi'ina, kuna wakati salaf linahusika kwa wale watu walioishi katika karne tatu bora, masahaba, wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Itakuwa sehemu hizi tatu ninapozungukia neno nini as-salaf katika istilahi. Fataduru kullu ta'rifati lisalafi, maana zote za neno salaf zinazungukia haula sahaba, sawa, haula sahaba zinazungukia kwa masahaba tu, au sahabati wattabi'in, au masahaba na tabi'ina, au sahabati wattabi'ina watabi'ihim, au masahaba tabi'ina na tabi'ihim, wenye kuwafuatia hao matabi'ina, watu walioishi katika karne tatu zile bora, wote nini wanaitwa nani? As-salaf. Ipo maana hiyo pia inatajwa. Nenda taratibu, tutaka tuelewane. Mmeelewa maneno? Naam. Kwa hiyo katika istilahi, kama tunavyosema tunafuata njia ya salaf, au watu wanatakiwa walinganiwe wafuate njia ya salaf, maana yake nini ya salaf? Naam. Maana ya salaf inaingia katika sehemu ngapi? Ima itakuwa masahaba. Kwa hiyo mtu akizungumza kwamba as-salaf, na tutaona hapa baadhi ya wanachuoni wanazungumza as-salafu humu sahaba tu, ni masahaba au nani? Masahaba na nani? Na wanafunzi wao, sema hivyo tu, kama ile neno tabiina la kushinda la Kiarabu. Masahaba na nani? Wanafunzi wao wanaitwa nani? Tabiina. Ukisikia katika sema at-tabiina, wale wanafunzi wa masahaba, kwa maana wamewadiriki masahaba, wakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewadiriki masahaba, wamesoma kwa masahaba, wamechukua fatwa, hao at-tabiina, wenye kuwafuatia masahaba. Au itakuwa maana ya salafi ni nini? Wamekusanya wote katika karne tatu bora, karne ya nani? Masahaba na nani? Na tabiina, watu katika karne 200 kwa mfano, na wengine atba'u tabi'in, sawa, wenye kuwafuatia nani? Tabi'in au tabi'ihim. Hapa mtaja hivyo, maana yake wenye kuwafuatia nani? Tabi'in, katika maimamu wenye kuwafuatia at-tabi'in. Kwa hiyo katika karne za aimma, akina Imamu Shafi'i na wote watakuwa ni as-salaf, kwa sababu wameishi katika nini? Karne tatu bora, wamekuja baada ya nani? Ya tabi'in. Sababu amezaliwa mwaka gani Imam Shafi'i? Naam. Imam Malik amezaliwa mwaka gani? 90 ngapi? 3. Imam Abu Hanifa mwaka gani Abu Hanifa amezaliwa? Kia amekufa mwaka 150. Imam Malik amekufa mwaka 176. Haya ni katika salaf. Sawa. Imam Shafi'i amekufa mwaka 200 na ngapi? Na 4. Ndio. Ni mtu ameishi miaka kama 54, miaka yake mwaka 150 mpaka 204. Kwa hiyo wote utakuta wapo katika nini? As-salaf. Malaki wameishi katika karne tatu bora. Kwa hiyo aimma, ndio maana akasema watabiihim minal aimma, katika maimamu wengi katika aimma. Kwa hiyo akina Imamu Malik na Imamu al-Auza'i wote wapo katika kundi hilo, na wengi katika maimamu. Qala al-Qalshani al-Maliki, amesema al-Qalshani. Al-Qalshani ni Abu al-Abbas Ahmad ibn Muhammad, mwanachuoni huko Tunis, huko Morocco, anaitwa Abu al-Abbas Ahmad ibn Muhammad al-Qalshani al-Maliki, mwenye kunasibisha na madhehebu ya Maliki. Imam Maliki anajinasibisha na madhehebu ya Maliki. Sawa, amekufa mwaka 893 huko Tunis. Tunis yani Afrika, sababu ikisema Tunis na Afrika maana yake ni Tunis, ndio Afrika.
Tunis ndio alipokufa mwaka 893, Abul Abbasi Ahmad ibn Muhammad Al-Qalshani Al-Maliki rahimahullah. Yeye anasemaje kwenye kitabu chake Tahrirul Maqala fi Sharh Risala? Maneno hayo yapo kwenye kitabu chake Tahriru Al-Maqala fi Sharh Risala. Sawa, kwenye kitabu chake Tahrirul Maqala ukurasa wa 36 anasema as-salafu as-salihu, salafu as-salih, yani wema waliotangulia, humu as-sadru al-awwal, ni wale watu wa mwanzo. Unaona anakusudia nani hapo? Masahaba. Kwa Al-Qalshani taarifa anayoitaja ya salaf anakusudia nani? Masahaba. Ar-rasikhuna fil ilmi, wale watu wa mwanzo waliozama katika elimu. Wale masahaba wamekwenda in deep katika masala ya ilmu, ni watu wana ilmu nyingi. Ikhtarahumullahu ta'ala, Allah ta'ala amewachagua wao, lisuhbati nabiyihi, kusuhubiana na mtume wake. Fayajibu ittiba'uhum, ni wajibu kuwafuata wao, fima naqaluhu, ni wajibu kuwafuata wao, fima naqaluhu, katika yale walioyanukuu, waqtifau atharihim, na kufuata athari zao, fima amiluhu, katika yale walioyafanya, katika matendo yao, walistighfaru lahum, na kuwaombea wao msamaha. Wajibu. Mambo mangapi? Mambo matatu ametaja. Narudia. Al-Qalshani Ahmad bin Muhammad Al-Maghribi Al-Maliki rahimahullah amefariki mwaka ngapi? 893 huko Tunis. Yeye akiarifisha katika kitabu chake Tahrirul Maqala fi Sharh Risala, wakati anaarifisha ukurasa 36 neno as-salaf akasema humu sadrul awwal, ni wale watu wa mwanzo walitangulia huko, arrasikhuna fil ilmi, waliozama katika elimu. Ikhtarahumullahu ta'ala, Allah ta'ala amewachagua wao, lisuhbati nabiyyi, ili kusuhubiana na mtume wake. Kwa ni nani hao? Masahaba. Watu hao sasa, fayajibu ittiba'uhum, basi ni wajibu kuwafuata wao, fima naqaluhu, katika yale walioyanukuu, waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao, kuiga kufuata nyayo zao, fima amiluhu, katika yale walioyafanya. Tuangalie wamefanyaje, waliishije, sawa. Walistighfaru lahum, na kuwaombea wao msamaha. Hayo ndio mambo ya wajibu kwa hao watu wa mwanzo katika umma huu ambao wanaitwa nani? As-salafu salihu. Umeelewa? Naam. Naam. Kwa ametaja mambo mangapi hapa ya wajibu kufanya? Mambo mangapi? Matatu. La kwanza, jambo la kwanza kufuata yale walioyanukuu. Mtume alifanya kadha, mtume alifanya hivi, tumeona mtume alifanya yale walionukuu yale kwa mtume. Jambo la pili kuiga nini? Athari zao, walikuwaje wao? Athari maana kitu ambacho mtu amepita wameacha. Sasa maswahaba tukutakiwa kuwaiga majumba yao waliojenga, mambo ya kilimwengu, mpaka ukaambia watu kwamba basi kama wafuata maswahaba mbona mnatumia basikeli? Hatukuambia watu waige vyombo wakivyotumia, kwamba ukitumia jiko la gesi basi wewe hujafuata, sio salafi. Si hivyo. Itabidi pia kuangalia hiyo miti ya kuni wakitumia wao kule Madina, miti gani? Utapata wapi sasa huko kwetu? Watu wazungumze mambo hayo, tuzungumze Uislamu ule walionao. Tumeelewana? Wakivoishi miamala yao katika dini, juhudi waliotoa, ndio athari zile kuziangalia, na kwenye vitabu zimetajwa namna walivyokuwa maisha yao. Jambo la tatu, alistighfaru Lahum. Qur'ani iko wazi katika aya ya 10 ya surati al-Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. As-sadr al-awwal. Sio ndugu yangu baba mmoja mama mmoja kwenye hitima ndio soma dua hii kuona yamuhusu sana yeye. Ilishuka kabla ya yeye, wala nyinyi wote hamupo. Wakati aya hii inateremka wako masahaba na wale ndio ikhwanuna alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo mambo hayo ni wajibu kuwafanyia wale as-salafu salih. Hii ni taarifu ya Al-Qalshani. Waqala Ibn Hajar Al-Butami, huyu anaitwa Ahmad bin Hajari Al-Butami, alikuwa kadhi ya nchi ya Qatar, sababu hajafariki miaka mingi, amefariki mwaka 2002. Alikuwa kadhi katika nchi ya Qatar, alikuwa ni Ash'ari, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika kufahamu mambo ya salaf, akawa analingania dawa salafia. Aliwahi kuwa kadhi katika nchi ya Qatar, anaitwa Ahmad ibn Hajar Al-Butami. Alu maana kama ukoo, Al-Butami, Al-Butami Ibn Hajar Al-Butami. Yeye huyu anasema maneno haya kwenye kitabu chake. Kitabu chake kinaitwa Al-Aqaidu, ukurasa wa 11. Kwenye kitabu chake Al-Aqaidu ukurasa wa 11 ndio tukayapata maneno haya, sababu hapa sikuona marejeo mimi kwenye hii risala, wala haya maneno ya kwanza ya Al-Qalshani pia hajaonekana, lakini alhamdulillah tumefuatilia tukayaona kwamba Al-Qalshani ameyataja kitabu chake Tahrir al-Maqala, na haya katika Al-Butami ameyataja kwenye kitabu chake Al-Aqaidu, kitabu kinaitwa Al-Aqaidu ukurasa wa 11, akasema Al-muradu bimadhhabi salafi, al-muradu bimadhhabi salafi, muradi wa madhehebu ya salafi, makusudio inaposema kufuata madhehebu ya salafi ni nini? Asema ma kana alayhi sahabatu alkiramu wattabi'un, unaona, wa atba'uhum. Ataja makundi mangapi? Matatu. Almuradu bimadhhabi salafi, muradi wa madhehebu ya salafi, ma kana alayhi sahabatu, ni yale ambayo walikuwa juu yake masahaba alkiramu wema, yale ambayo mambo yale itikadi, yale matendo, ule mfumo waliokuwa nao juu yake masahaba, waliokuwa juu yake masahaba, mfumo ule na ile namna ambayo walikuwa juu yake masahaba, yani vile walivyokuwa masahaba kwa lugha fupi, sawa, masahaba wema, wattabi'un na tabi'una, watu wa karne ya pili hao, wanafunzi wa masahaba, wa atba'uhum, na waliofuatia hao tabi'un, karne ya tatu, wa a'immatu dini, na maimamu wa dini, duna marrumiya bibid'atin, pasi na yule ambaye ametuhumiwa bid'a. Inawezekana kweli alikuwa ni msomi mwanachuoni katika zama hizo hizo salafu, lakini alituhumiwa kwa nini? Bid'a fulani katika mambo ya itikadi. Duna marrumiya bibid'atin, pasi na yule aliyetuhumiwa bid'a, au shuhira bilaqabin, au alitangaa kwa jina la kubandika, kalkhawariji, kama vile makhawariji wa ghairihim, na wengine. Lakini kule katika ibara ya kitabu imekuja hivi, nitaisoma ile ibara kwenye kitabu. Almuradu bimadhhabi salafi ma kana alayhi as-sahabatu alkiramu ridwanullahi alayhim, imekuja hivyo hapa, amna mtaongeza nyinyi. Ma kana alayhi as-sahabatu alkiramu ridwanullahi alayhim wattabi'una lahum biihsanin ila yawmiddin wa atba'uhum wa a'immatu ad-din mimman shuhida lahu bil imama. Maneno yakaendelea mpaka kafika duna man rumiya bi bid'atin au shuhira bilaqabin ghairi mardiyin. Imekuja hivyo Pasi na yule aliyetuhumiwa bid'a, au shuhira bilaqabin, au alitangaa kwa laqabu, jina la kubandika, ghairi mardiyin, ambalo aliridhiwi jina hilo. Ahlus sunna watumii, ukitumia jina hilo maana yake umetoka katika ahlus sunna. Mithlu, mfano al-khawariji, unaona, mithlu al-khawariji warrawafidhi, kataja hivyo mfano makhawarij, arrawafidh na shia, walmurji'a waljahmiya walmu'tazila. Maneno yamekuja kama hivi kwenye kitabu kwa asili yake nilivyoyakopi mimi, maneno yamekuja kama hivi. Kwa hiyo hii wa ghairihim ameitaja yeye katika kueleza akaita, lakini kule hakuna ibara kama hiyo. Kal khawarij man shuhira bilaqabin ghairi mardiyin mithlu al-khawarij. Kwa hiyo hapa ameandika kwa maana sawa, huyo alinukuu ameandika kwa maana, hajainukuu ile ibara kama ilivyo kwenye kitabu. Kule kwenye kitabu ibara ni refu ilivyokuja, ibara ni refu, lakini mimi niliyoandika kwenye risala yangu iliyofanya tarjama hii, ile saa tunaosoma katika hii risala yangu ambayo mimi nimeifanyia tarjama hii risala, nimerudi kwenye hizi ibara kwenye vitabu vyake vya asili, ibara zote alizozitaja nilivyoikuta iko almuradu bimadhhabi salafi ma kana alayhi as-sahabatu al-kiramu ridwanullahi alayhim wattabi'una lahum biihsanin ila yaumiddin wa atba'uhum wa a'immatuddin mimman shuhida lahu bil imama. Unaona, na maimamu wa dini, mimman, miongoni mwa wale ambao shuhida lahu bil imama, ameshuhudiliwa yeye kwamba ni imamu. Zama hizo akijulikana kwamba huyu ni imamu katika maimamu. Hao wote wanaingia katika nini? As-salaf. Wakitaja salaf wote wanaingia. Kwa hiyo wataingia masahaba, wataingia tabiuna, atba'ihim, maimamu wale tukataja kina Imamu Shafi wote wanaingia, akina Imamu Al-Auza'i, akina wengi wengi katika aima wanaingia waliokuwa wameshuhudiwa uimamu katika wakati huo, kina Sufyan ath-Thauri, Sufyan bin Uyayna, wote sawa, na wengine akina al-Imamu Ar-Razi, Ar-Raziyaini, na wengine wengine katika aima. Lakini humo ameandika hivyo. Kwa hiyo mkirudi katika kitabu ambacho tumechukua katika Al-Aqaid ukurasa wa 11 mtayaona maneno bila shaka kwa ukamilifu wake. Idhan, kwa hiyo natija ambayo tunaipata katika taarifu hizi tulizotajwa hapa na maneno haya ya ufafanuzi, as-salafu humu sahabatu. As-salaf sio masalaf. As-salaf maana masalafi ni wale wanaowafuata hao salaf. Tumeelewana? Maana wao sio masalafi, maana wao ndio salafi wenyewe. Masalafi ni wale wanaofuata salaf. Mnaelewa nikisema hivyo? Naam. Kwani wewe ukiambiwa we ni salaf? Eh? We ni salafiyun. Tumeelewana? Lakini as-salaf ni wale. We salafiyun maana unajinasibisha kwa masalafi. Tumeelewana? Wewe unajinasibisha kwa nani? Kwa masalafi. Kama vile wewe ukiambiwa we sio Tanzania lakini wewe Mtanzania. Sawa? Kwa hiyo ukisema Tanzaniyun maana mimi Mtanzania ninajinasibisha na nchi ya Tanzania. Lakini wewe nani? Mi Tanzania. Mi Tanzania, wewe ndio Tanzania wenyewe. Wewe sio Tanzania. Kwa hiyo wewe sio salaf, ni salafiyun. Mwenye kujiegemeza kwa nani? Kwa salaf. Mwenye kujiegemeza kwa salaf. Umeelewana? Naam. Haya. Sasa as-salafu hao ni as-sahabatu, ni masahaba, wa man sara ala hadiyihim, na mwenye kupita juu ya muongozo wao, ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo kwa kuwa wao ni wa mwanzo ni as-salaf, wote watakopita katika muongozo huo, yani wakawa na mwenendo kama ule, watajinasibisha kwao, atakuwa salafiyun. Salafiyun, as-salafiyya, usalaf, salafiyun, wale ambao wanajiegemeza kwa nani? Salaf. Lakini huwezi kuita masahaba wakasema walikuwa salafiyun. Wao hawajiegemezi kwa mtu. Tumeelewana? Wao kana nani? As-salaf. As-sahabatu Salafu hadhihi al-umma, wao ndio watangulizi katika umma huu. Kwa hiyo hawana mtu mwingine wa kujiegemeza aliyowatangulia, la, lakini waliokuja baadaye wanajiegemeza kwao. Sawa, umeelewana? Kwa hiyo wataokuja hao salafiyuna ni hao na wale ni as-salafu. Kwa hiyo herufi ya sini, lamu na fa yadullu ala taqaddumin wa sabqin, kama anavyosema Ibn Faris katika mujami yake, inafahamisha juu ya kutangulia. Kwa hiyo ndio wao washatangulia salaf. Haya, alafu sio jina ukazaa mtoto wako kwa anaitwa salaf, mpaka ajiegemeze, wajuaje? Si mpaka akue ajiegemeze kwa salaf ndio, sio jina kwamba mtu anaitwa hivyo. Huku ni kujiegemeza kwa salaf. Sawa. Haya, ukapata duka hili, duka la salafi, nyumba hii, nyumba ya salafi. Sawa, ndio wewe jiegemeze kwa salafiyun. Na wakati fulani ikihitajika kujielezea utajielezea kama watu wa batili walivyojielezea na makundi yao. Hizbu Tahariri na ajielezea, na Shia ajielezea, Tablighi ajielezea, wengine kusema fulana wakavaa. Sisi hatuvai, maana sisi hatuna nguo maalum za sala. Sisi kwa sababu tunaiga. Sawa. Kwa hiyo sisi hatutengenezi kitu cha kuigua sisi sasa. Yaani sisi tunaiga, tutawalingania watu wawaige wale watu wa mwanzo. Sio kwamba na sisi kuna nembo yetu tuwe nayo ndio ya kutukusanya sisi. Labda kama itakuwa kuna matatizo yametokea, kila watu wa nembo zao sasa na sisi tutajulikana. Kwa hiyo ituarifisha usalafi kwamba kwa mujibu wa maswahaba walivyokuwa walikuwaje. Sawa. Watu wanafahamika salafi. Inawezekana mkafanana kwenye nguo. Labda khariji ana nguo kama zako na analihia amefunguza kama kawaida. Tablighi naye akavaa kama vyako, labda kilemba asivae. Sawa, kama kilemba nembo yake. Na wengine wakavaa. Ikiwa tumetatiza kwenye mavazi yetu, tutasikilizwa kwenye dawa yetu, ndio tutakobaguka. Sawa. Sote wala mtu jui, tukae tu kama watu watano, kila mmoja aelezee dawa yake, asimame aeleze, unajua kumbe yule fulani, yule fulani, yule, kila mmoja atajulikana kwenye dawa yake, ikiwa tumefanana kwenye nguo na ndevu. Naelewana? Haya. Limadha fahamu salafi? Kwa nini ufahamu wa salaf? Kwa nini tufuate ufahamu wa salaf? Kwa sababu gani? Limadha fahamu salafi? Kwa nini ufahamu wa salaf usiwe ufahamu wa mwingine? Kwa lazima watu wafahamu kama ufahamu wa maswahaba. Kwa nini? Hapa Sheikh ametaja baadhi ya nukat, akasema kwanza, liannahum atharu an-nasi siratan, kwa sababu wao ndio watu wazuri zaidi kwa sera, wataharifu zaidi kwa sera, historia na ule mwenendo wao, wataharifu zaidi katika ule mwenendo wao waliokuwa nao. Wa a'maqu ilman, sawa, na ni watu waliozama katika ilmu, waliozama zaidi kielimu. Wa akhlasu nnasi quluba, na ni watu watakasifu zaidi wa watu kwa mioyo, na ni watakasifu zaidi wa watu kwa mioyo, watakasifu zaidi wa watu kwa mioyo, kwa mioyo yao imetakasika sana. Hilo ni jambo la kwanza, ndio maana tunafuata ufahamu wao. Liannahum atharu nnasi siratan, kwa sababu wao sawa ni wataharifu zaidi wa watu kwa sera, mwenendo, historia walionayo. Wa a'maqu ilma, na ni waliozama zaidi katika elimu. Wa akhlasu nnasi quluba, na watakasifu zaidi wa watu kwa mioyo, mioyo yao imetakasika zaidi. Hao as-salaf. Jambo la pili, waliannahum sahibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu wao walisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajahadu ma'ahu, na wakapigana jihadi pamoja naye, waarafu siratahu, na wakaujua mwenendo wake, wanamjua vizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Jambo la tatu, walianna Allah ikhtarahum lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu Allah amewachagua wao kusuhubiana na mtume wake Sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nne, walianna Allah zakkahum, kwa sababu Allah amewatakasa wao, wa athna alaihim, na akawasifu, wa radiya anhum, na akawaridhia, fi kathirin min alayati, katika aya nyingi, katika aya nyingi tu amewatakasa, amewasifu, amewaridhia. Jambo la tano, walianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam amara bittiba'ihim waliqtida'i bihim, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bittiba'ihim, ameamrisha kuwafuata wao, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, waliqtida'i bihim, na kuwaiga wao. Jambo la sita, waliannahum mabtada'u fi dinillah, kwa sababu wao hawakuzusha katika dini ya Allah. Walianna ijtima'ahum hujjatun qat'iyyatun, na kwa sababu makubaliano yao masahaba ni hoja ya kukata lile jambo ambalo wamekubaliana masahaba. Sawa, sahaba fulani alifanya au alisema, wakakubaliana wote, ni hoja katika dini, tayari ni hoja katika dini. Yani hawawezi kukusanyika katika nini? Dhalala, katika upotevu. Masahaba hawawezi kukubaliana wote katika upotevu. Ukiona jambo wamekubaliana wote, hiyo ni hoja, ni jambo katika dini, ni hoja mtu aweza kutumia, ni hoja hiyo. Jambo la saba, waliannahum khairul ummati wa afqahul umma, kwa sababu wao masahaba khairul umma, ndio watu bora katika umma huu, wa afqahul umma, na ndio watambuzi zaidi wa dini katika umma huu. Jambo la nane, waliannahum a'lamu nnasi bilughati alqur'ani wa bitafsirihi, kwa sababu wao masahaba a'lamu nnas, ndio wajuzi zaidi wa watu, bilughati alqur'ani, kwa lugha ya Qur'ani wanaijua zaidi kuliko watu wengine, wa bitafsirihi, na tafsiri yake wanaijua zaidi ya Qur'ani kuliko wengine. Na jambo la tisa, sana taja mambo tisa, walianna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama dhakara, ametaja anna alfirqata an-najiyata, kwamba kundi lenye kuokoka, hum ma alayhi alyawma, hum hao firqatu najia, ma alayhi alyawma, ni lile kundi ambalo yuko juu yake yeye Mtume, yuko yeye juu yake, ni lile ambalo alayhi alyawma, yuko juu yake, huwa yeye Mtume, wa ashabuhu, na masahaba zake. Kwa hiyo masahaba ni katika nini? Alfirqatu najia. Kwa ikapasa sisi tufahamu, tufuate nini? Ufahamu wao, kwa sababu wasingekuwa ni kundi lenye kuokoka isipokuwa Qur'ani wameifahamu wakaifanyia kazi, na sunna wamezifahamu wakazifanyia kazi. Kwa hiyo ni ile namna waliofahamu wao mpaka wakaokoka, na sisi tutaka tuijue ile tufahamu vile, ili na sisi tufanye nini? Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe na atuingize katika kundi lao.